Budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani siku tuliyoanza safari yetu nadhani ilikuwa ni siku ya Jumatano kama sikosei, tulipokutana pale Sunni Madrasa kwa ajili ya kupangiwa safari. Ilikuwa siku ya tarehe 25. Tulipofika pale, mahujaji wote ambao kwamba tumejoin na Jumazi pamoja na wazee wetu Jumazi, tukapangiwa safari kwa ajili ya kuondoka kuelekea katika mji mtukufu wa Maka. Kama mtakumbuka wale tuliokuwepo pale, ilipangwa tarehe 28 kwamba ndio kundi la kwanza litaondoka kwa mara ya kwanza pale. Wakatajwa watu ambao kwamba wataondoka na Fly Dubai, halafu likatajwa kundi jingine litakaloondoka tarehe 29, likatajwa kundi jingine litakaloondoka tarehe 30 na ndege ya Egypt Air. Baadaye hapo kalima ikakatika ya safari, ikawa hatujijui kama sisi tuko wapi. Kwa bahati nzuri, mahujaji wetu wote wa Al Jazeera International Hajj mpaka hapo ilikuwa hata mmoja hajatajwa kutokana na safari iliyokuwa imepangika mpaka hapo nilikuwa nimetaja. Pia kuna ndugu zetu wa Jumaza pia na wao walikuwa bado wengine hawajatajwa majina yao kwa ajili ya safari. Tukaondoka pale tukawa hatujijui tarehe yetu ya safari ni lini, lakini viongozi wakatwambia, nyinyi ni wasafiri, na kawaida ya msafiri sisi huwa tunazungumza kwa Kiswahili, msafiri ni mli panya, na wakati wowote, wakati wewe umeshaitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ujitayarishe kwa safari, hata ukigongewa wakati gani uwe tayari kuondoka. Tukatoka pale tukawa tunajadiliana vipi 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 vipi. Kauli yetu ikawa moja kwamba akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutasafiri. Na hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndivyo ilivyokuwa. Mpaka hapo tulikuwa tunajihesabu kwamba sisi tutakuwa watu wa mwisho kupokelewa kule Maka, kwa sababu wa mwanzo ameshatajwa, wa pili ameshatajwa na watatu ametajwa, wamebakia wanne ambaye kwamba hajatajwa, nikiwemo mimi na wenzangu wale kule na wengine wako. Tukatoka tukaja zetu. Wakati huo hatujafanya hata kipimo cha COVID kwa sababu hatujui safari yetu itakuwa lini. Alhamdulillah, wakati mimi natoka nikamchokoza amiri mkuu, amiri, hebu nipe kidogo kuhusu safari yetu vipi? Akanambia tunacheza na ndege ya Qatar Air ya tarehe 27, lakini hii sisi hatuitaki. Ndivyo amiri ulivyoniambia, hatuitaki kwa sababu tunaona ina uzito kidogo. Tukaondoka katika hali hiyo, lakini ghafla tuko ofisini hapa tunajadiliana kuhusu safari yetu itakuwaje. Saa 12:30 mimi naambiwa wenzako hivi sasa wako kule, wako Migombani wanafanya kipimo cha COVID, safari ni kesho tarehe 27. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mahujaji wangu sijui wako wapi. Nilipowapigia wengine naambia sisi tuko huku sasa hivi saa 2 njoo utawahi. Nikamuuliza mzee huyu, akanambia mimi tayari nasubiri majibu. Sasa viongozi nikawauliza, mimi kweli nitawahi kwenda kufanya vipimo halafu niwahi safari? Wakanambia usiwe na wasiwasi, naweza mkaenda kesho asubuhi na inshallah safari ikapatikana. Siku hiyo kama mnakumbuka, tulikuwa tumepanga hapa tutakuwa tuna semina ya mara ya mwisho. Tunafanya semina hiyo kwa ajili ya kuagana Tukaamka asubuhi, sisi tukapanga meza kama hivi ghafla, halafu sisi tukakimbia kwenda kwenye kofi. Tukarudi, semina ikawa inaendelea. Alhamdulillah, tukawahi, tukawa tunasubiri majibu. Wengine majibu yao yakaja kabla ya kuondoka nyumbani. Safari tukaambiwa ni saa 9:30 za alfajiri tukutane airport. Tutaondoka pale kuelekea Dar es Salaam saa 5 za mchana, tutaruka Dar es Salaam kuelekea Qatar. Alhamdulillah, alfajiri tukatoka. Tulipofika airport tukakutana na wenzetu wote wale waliokuwa hawakutajwa wote, tukawa katika grupu moja. Kama sikosei tulikuwa watu 40, ndio 44. Tukakutana pale, alhamdulillah, tukaomba dua kwa pamoja, kwa sababu sasa sisi tuliokuwa tunatarajiwa kwamba tuwe wa mwisho kupokelewa kule Maka, ndio tutakuwa wa mwanzo kuwapokea ndugu zetu watakaofuata. Takbir! Hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyofanya. Wakati huo viongozi wale wakubwa wameshapangwa katika magrupu yale ya mwanzo. Sisi tuliokuwa wadhaifu kidogo, tulikuwa sisi tunakwenda kupokelewa, tukifika kila kitu kiko sawa, lakini ghafla mambo yamebadilika, ikawa sisi wale wakubwa tuje tuwapokee sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tukaondoka hapa na ndege za Unity Air, tukaondoka ndege mbili kwenda Dar es Salaam. Alhamdulillah, ilipofika saa 5, kabla tulipofika mashehe hao walioko Dar es Salaam pamoja na mahujaji wenzetu tulioungana nao kule Dar es Salaam, tukawakuta pale, tukaongezeka, alhamdulillah, tukaanza safari ya kuelekea Qatar. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuondoa Dar es Salaam saa 5 asubuhi, tukafika Qatar takriban saa 11, saa 11 na kidogo tu. Kawaida ya safari kama hizi, ukifika pahala unakuwa unasubiri kidogo kwa ajili ya safari nyingine kuunganisha pale kuelekea Jidda. Lakini pale sisi tunashuka, wale wahudumu wa kwenye ndege wanatuambia only 1 hour, saa moja tu mtakaokaa hapa, mnatakiwa mpande tena ndege kuelekea Jidda. Takbir! Wenzetu wakifika pale hukaa muda, lakini sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala katuweka pale, tulipata muda wa kuswali tu adhuhuri na alasiri ambao kwamba tulikuwa tumeunganisha. Nguo tukabadilisha mule mule msikitini bila kukoga, tukavaa ihram, tukaingia kwenye ndege saa 12. Hapo ulitokezea mtihani. Angalia utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulivyo. Kawaida watu wa ndege hawamsubiri mtu ambaye kwamba kadelay, au sivyo? Kuna mama mmoja katika miongoni mwetu ni mtu mzima, hajiwezi, anatembea kwa kigari. Tiketi yake, pasipoti yake kampa mwenzake, ameshaingia kwenye ndege, yule mama yuko nje. Wahudumu wa kwenye ndege wanakuja wanauliza, au sivyo? Wanauliza fulani ni yupi, kapewa tiketi ya fulani na pasipoti yake. Yule mama hawezi kuja huku mpaka vipatikane hivyo vitu. Yule mtu hata hajijui. Wallahi ni jambo la kushangaza. Ndege ilidelay saa nzima kwa yule mama mpaka apate safari. Walituhurumia, wakaja akatuliza mpaka alipopatikana, imesha katika saa nzima. Alhamdulillah, ilipopatikana tukaruka tukaelekea kule Jidda, na tulipofika Jidda alhamdulillah tulipata mapokezi mazuri sana, mpaka maofisa wa balozi bado walikuwepo pale wanatusubiri sisi watu 40. Tulipofika pale tukafanywa huduma zile haraka haraka, yakaja mabasi mawili tukaingia, halafu tukaelekea Maka. Alhamdulillah tulifika Maka takriban saa 5 za usiku. Tulipofika tu pale Maka tukakabidhiwa vyumba vyetu, kila mtu akapewa chumba chake na kitanda chake. Alhamdulillah tukakaa vizuri.
Hapo sasa viongozi tukaanza kujuana. Mpaka kwenye ndege hatujui kiongozi ni yupi. Sote tulikuwa tunajiona tuko daraja sawa. Lakini kufika pale akaja kiongozi wetu ambaye kwamba ndio kakabidhiwa dhamana ya msafara wetu, alafu tukatafutwa akina sisi ambao kwamba mimi naiongoza Al Jazeera International. Na kwa akina mama hivyo hivyo wakajitokeza, tukakaa shura, tukaamua jamani, tumeshafika hapa, bado tuko moto. Tukianza kutulia tutakuja kufanya uvivu. Kila mtu akatoa rai yake. Mimi nikawaambia bado muda tunao, tuingie haram sasa hivi tumalize kazi, tukiamka asubuhi tumemaliza kazi.